Mi namba moja kwenye haya masuala ya comedy. Yaani mimi ni namba moja, yani hamna kama mimi. Yaani hamna hapa Tanzania hata mpaka East Africa, na wanajua mimi mzee na mashabiki sio Tanzania tu, na mashabiki East Africa, na mashabiki Arabuni, na mashabiki South Africa, na mashabiki sehemu nyingi sana sana sana. Kiukweli kwa hawa vijana vijana wenu mnaowatazama, mimi ni namba moja wao.
Na vijana vijana hawa ambao wameibuka hawa.
Of course, mimi ni namba moja wao na wanalijua hilo, sema tu wanakuaga na jeuri. Ila wanalijua hilo kwamba bwana DULLVANN huyu hatumpate kichochote, si kama mafanikio, si kwa mashabiki, yani si kwa lolote.
Unamiliki ndinga aina gani?
Mzee na Mercedes Benz, na Benz. Tafuta hiyo.
Mercedes Benz.
Mercedes Benz hapa Bongo miliki mimi Benz, na anamiliki katika wasanii miliki mimi, anamiliki Diamond Platnumz, anamiliki Juma Jux, lakini labda na Manara, Haji Manara. Yeah.
Mercedes Benz.
Wenye watu ambao pia katika magari zao Benz ipo. Yeah.
Ni luxury car.
Of course, luxury car and very expensive mzee.
Shilingi ngapi ulinunua?
Nilinunua milioni kama 54, kama 54 hivi.
Milioni 54.
Milioni 54.
Zikadondoka hapa.
Of course, na hapo kumbuka nimetoka kudhulumiwa milioni 20 ya gari kwa sababu niliagiza gari ilikuwa ni BMW X3 new model.
How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania. PTV Tanzania.
Yes, bwana mtazamaji wa PTV Tanzania popote ulipo, nadhani uko poa kabisa. Ni usiku huu mtazamaji, kama mnavyoona, na mbele yako ni DULLVANN na tunakwenda kupiga naye story nyingi kweli kweli. Bwana jamaa amekuja kushiriki kwenye siku ya kuzaliwa, birthday party ya Masantula, mwigizaji ambaye anakimbiza kweli kweli, na DULLVANN yuko hapa amekuja kumsupport Masantula. Ni aje bro?
Kama kawa mzee.
Shwari.
Fresh sana.
Mzee wa kufungua kodi.
Kama kawaida. Kama kawaida, kama kawaida.
Nazidi kuwanyosha.
Bana, tunapambana, si unajua bila kupambana hatuwezi kula. Yeah.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwanza hongera sana, umedumu kweli kweli kwenye tasnia ya sanaa, hongera sana.
Asante sana.
Kuna kitu gani cha ziada ambacho kimefanya mpaka leo hii bado bwana DULLVANN unakimbiza?
Kikubwa ni kufanya kazi ambazo hazizoeleki. Watu wanadis sana kwamba DULLVANN anatumia sana karakta moja. Itaenda muda itachoka, na miaka 7 sasa hivi kwenye hiyo character, lakini still bado watu kila siku wanaiona kama mpya kutokana na zile idea ambazo natunga na nafanya. Na kiukweli character yangu mimi naicheza mpaka ukitazama hivi yani usiponijua unaweza ukajua bwana huyu jamaa yuko sawa kweli. Watu wasichukulie tu kama sanaa ni kitu rahisi, yani kwamba mbona kila siku vile vile, mbona kila siku vile vile. Kutoka kwenye hiyo character kutafuta kitu kingine pia sio jambo dogo. Ndio maana unakuta mimi nipo namba moja kwa sababu nachokifanya pia, yani mzee, sio cha kawaida. Yani sio kidogo, sio cha kawaida, afu nakicheza kweli.
Kwenye namba moja hapo unamaanisha nini?
Mimi namba moja kwenye haya masuala ya comedy. Yani mimi ni namba moja, yani hamna kama mimi. Yani hamna hapa Tanzania hata mpaka East Africa, na wanajua mimi mzee na mashabiki sio Tanzania tu, na mashabiki East Africa, na mashabiki Arabuni, na mashabiki South Africa, na mashabiki sehemu nyingi sana sana sana.
Ni kama unawakosea heshima hivi wakongwe.
Ushasema wakongwe, kwa hiyo wakongwe wao walikuwa na zama zao, lakini sasa hivi kwenye hizi zama za sasa hivi kiukweli mimi ni namba moja. Sina maana kwamba siwaheshimu wakongwe, na waheshimu kwa sababu wao ndo wamefanya sisi pia tufanye hichi tunachokifanya leo, kwa sababu bila wao pia kukianzisha maybe tusingekuwa hapa. Lakini kwa sasa hivi kiukweli kwa hawa vijana vijana wenu mnaowatazama, mimi ni namba moja wao.
Na vijana vijana hawa ambao wameibuka hawa.
Of course, mimi ni namba moja wao na wanalijua hilo, sema tu wanakuaga na jeuri. Ila wanalijua hilo kwamba bwana DULLVANN huyu hatumpate kichochote, si kama mafanikio, si kwa mashabiki, yani si kwa lolote.
Kwa hiyo makomedian wengine hao unawaona tu bwana, hawa jamaa kama wanajaribu tu hivi, hawaniwezi kabisa.
Wanajitahidi kiupande wao, lakini kunifikia mimi hawawezi. Ila kiupande wao wanachofanya wanafanya na wana mashabiki zao, lakini kunifikia mimi hawawezi. Yani mashabiki zao wao ndio mashabiki zangu mimi mara 10. Kwa hiyo ya.
Hiyo namba moja umejipa wewe ama umepewa?
Hata nikijipa mimi, kwa sababu mwisho wa siku mfano nisipojipa mimi hakuna atakayenipa. Kwa hiyo acha tu nijipe, lakini niifanyie kazi kweli kweli. Yeah.
Wengi wanaona kama mnajivimbisha hivi, yani wanaona kama mnavimba hivi, wewe ndo wewe yani.
Mimi bana, kwenye kuvimba ni kweli navimba sana tena, na especially nikiwa sikujui, hatujuani, alafu naona kama unaniletea miayusho, lazima nikuvimbie. Lakini kama umekuja vizuri, basi mimi nitakupokea vizuri. Yani mimi niko hivyo, mimi ni mtu poa sana kama umekuja poa, lakini vile vile ni miayusho kama vile umekuja kimiayusho. Yeah.
Watu wakina Kramu wanazidi kimbiza huko na wanajiita wazee wa mabilioni hao.
Ah, wanafanya nini hao?
Kram anaigiza.
Okay, safi sana.
Kwani haumjui Kram?
Nani?
Kram Vevo. Mzee wa Snake Boy.
Pale nyumbani nimefunga wifi. Kuna dada zangu hapa nyumbani, kuna mtu wanapendaga sana kumwangalia angaliaga YouTube, labda ndo inawezekana ikawa ndo huyo, maana pia YouTube sasa hivi kuna vijana wengi, kwa hiyo sijajua yupi ni yupi.
Kwa hiyo Kram humfahamu kabisa.
Sijajua yupi ni yupi, inawezekana kwa sura namfahamu, lakini labda jina yeah.
Waigizaji ama makomedian hampendani eh?
Kwa nini?
Maana humfahamu mwenzio.
Siwezi kumfahamu kila mtu kwa sababu mimi pia binadamu na mimi pia siwezi kufahamika na kila mtu. Kwa hiyo labda tukionana, nikimuona au kinionyesha ndo huyu, nitasema huyu namjua au simjui.
Okay, na mwili kama wewe.
Yeah, hongera zake.
Au sio?
Yeah, hongera zake.
Haujawahi kuweka wazi mahusiano yako, labda shida iko wapi? Kwamba bwana Dullvanny anapoa hapa bwana.
Mi ni mtoto wa Kiislamu na tamaduni zangu za dini yangu haziniruhusu kuweka mahusiano ambayo labda ya kiuchumba. Maybe kama nikimuoa mwanamke wangu basi at least nitajaribu kushare na watu, lakini kama bado inakuwa ni kama natangaza zinaa, kwa hiyo na mimi sipo tayari kuingia kwenye dhambi hiyo. Yeah.
Kwa hiyo lakini unaye mchumba ama mpenzi?
Of course, na mwanamke mzuri sana.
Okay, akivaa dera na unavaa dera.
Mwanamke wangu mimi ni mzuri sana sana, yani du, sidhani kama kuna, sijui niseme msanii, sijui comedian anamiliki mwanamke mzuri kama wangu. Yani she is very cute.
Ni mbongo ama
Ni Africast. Africast, yani ni mzuri, nikikwambia mzuri ni mzuri. Yani ni mzuri yani. Mimi mwenyewe sijawahi kummaliza, ni mzuri yani.
Africast huyo. Ukimwangalia chini mpaka juu, yani
Of course, yani ni mzuri kaka. Yani ni mzuri yani.
hiyo ndio pisi yako hiyo.
Ni mzuri sana.
Una picha yake hapa kwenye simu tuone.
Of course, lakini siwezi kuweka simu yangu anao ndugu yangu. Siwezi kuweka public, lakini picha yake ninayo. Ni mzuri sana. Ni mzuri sana.
Pisi ya kwenda. Unamlinda kiasi gani mpenzi wako?
Anamlinda sana na ndio maana hata sitaki kumpost ili watu waanze maneno nini na nini. Kwa hiyo kitu unachokipenda unakiprotect. Kwa hiyo mimi namprotect yeye pia kwa sababu nampenda. Yeah.
Umekuwa ni mwigizaji ama comedian ambaye hauna skendo kabisa. Hii imekaaje kwako na wala hauna kiki, hauna mambo ambayo labda yana boost kazi zako?
Unajua ukifanya kazi nzuri kazi zenyewe zinaenda. Kwa hiyo sina haja ya kufanya kiki trend ili mambo yangu yaende. Ila mimi ni mtu ambaye nimekuwa nikifanya kazi nzuri na kila siku na trend kutokana na kazi zangu. Kwa hiyo hiyo inatosha.
Kwa jinsi unavyokubalika na sasa hivi una followers zaidi ya milioni 2. Unavyokubalika kama hivyo, unatumiaje nafasi hii ambayo mafans wanakubali?
Natumia vizuri, sitaki kuwa disappoint, na maybe mbeleni naweza nikafanya biashara pia ambayo hata mashabiki zangu wakafaidika na mimi. Kwa hiyo hivyo.
Okay. Ushirikiano ukoje na macomedian wenzako?
Nadhani kama hivyo unavyoona hapa nimekuja kwa mshikaji wangu Masantula, lakini nimekutana na kaka zangu wakina Tin White, wakina Ringo, wakina King Lusa, Baba Juma, ni watu ambao tuko vizuri. Kwa hiyo yani niko nao vizuri ya.
Au sio? Hivi unamiliki ndinga aina gani?
Mzee na Mercedes Benz, na Benz. Tafuta hiyo.
Mercedes Benz.
Mercedes Benz hapa Bongo miliki mimi Benz, na anamiliki katika wasanii miliki mimi, anamiliki Diamond Platnumz, anamiliki Juma Jux, lakini labda na Manara, Haji Manara.
Hao ndio wenye Mercedes Benz.
Yeah. Wenye watu ambao pia katika magari zao Benz ipo.
Okay.
Yeah.
Ni luxury car.
Of course, luxury car and very expensive mzee. Na maana huwezi hapa katika gari zote zilizopangana huwezi kukuta Benz. Na mimi pia sija na gari yangu kwa sababu sitaki kuichosha.
Au sio? Benz. Shilingi ngapi ulinunua?
Nilinunua milioni kama 54, kama 54 hivi.
Milioni 54.
Milioni 54 of course.
Mambo zikadondoka pale.
Na hapo kumbuka nimetoka kudhulumiwa milioni 20 ya gari kwa sababu niliagiza gari ilikuwa ni BMW X3 new model. Kwa hiyo kuna jamaa wangu ambaye mara zote nilikuwa nikiagiza gari kwake. Niliagizaga Subaru Impreza kwake, niliagizaga Nissan Dualis kwake. Ila hii ya tatu wakati nataka kuagiza tulifika mpaka Bank Mlimani City, Ikawa mida imeenda, kwa hiyo benki wakawa wamefunga. Kwa hiyo ikabidi nimkabidhi begi langu ambalo lina hela, kwa sababu sinajuana naye, nikamwambia basi fresh, wewe nenda kalipie, kesho utaniletea receipt. Basi yule jamaa ndo hivyo ikatokea, sijui tamaa, sijui nini, akanidhurumu pesa zangu, na nilimwamini kwa sababu alikuwa na ofisi kabisa. Kwa hiyo hivyo, vingine tunamwachia Mungu.
Milioni 20.
20 million.
Ile Subaru ulitumia muda gani?
Mimi gari zangu huwaga natumia mwezi mwezi. Yaani kwa sababu kila inapofika muda wangu wa birthday tarehe 24 mwezi wa 9, basi nina tamaduni ya kubadilisha gari. Kwa hiyo huwaga sikaagi, yani gari yangu natumia mwaka mmoja. Kwa hiyo kila mwezi wa 9, hata mwaka huu mwezi wa 9 sidhani, kwa sababu Benz ni gari ambayo kikweli luxury. Kwa hiyo sidhani kama nitatoka humo, hata nikitoka labda nitachukua Benz nyingine ambayo ya juu zaidi hapo.
Kwa hiyo hii Benz utadumu nayo.
Haitadumu nayo.
Wewe wenye Benz kama mpo watano hivi kibongo bongo.
Watano, watufiki watano kama wanne. Nimekwambia Diamond, Jux, Manara na mimi. Sijawahi kumwona msanii mwingine ana Benz.
Mpo wanne tu.
Wanne bongo.
Harmonize na Range.
Range ipi?
Range ni new model kabisa.
Ah, sijawahi kuiona, ndo unaniambia.
Sijawahi kuona Range ya Harmonize.
Hapana, sijawahi kuona.
Kali hiyo.
Hongera, sijawahi kuiona lakini.
Sasa kwa kumalizia, umeonaje ngoma ya mwanamuziki Diamond Platnumz na Mr Blue pamoja na Jay Melody?
Ni noma sana. Diamond bana hajawahi kuniangusha mimi kama shabiki yake. Yaani hajawahi kunidisappoint ndoto zake. Kama hii nyimbo ya Mapozi, bana Diamond. Hongera kaka.
Mwamba kaua.
Vibaya mno, vibaya mno ya.
Sawa. Neno la mwisho kwa mashabiki zako.
Nawapenda, tuendelee kusapotiana kwa sababu mimi bila wao sio kitu. Kwa hiyo nawapenda sana. Tuendelee tu, nitapotoa kazi msupport, lakini nikikosea pia mniambie.
Bwana, huyu ni Dullvanny comedian, mzee wa Fungua Kodi, amezungumza mambo mengi sana kwenye PTV Tanzania. Tuna sign out, au sio? Yes man.
How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania. PTV Tanzania.